Kama wote mnavyojua na kama ambavyo nilisema, uamuzi makini uliofanywa na Mheshimiwa Rais, iliingia mkataba wa upangishaji na uendeshaji wa bandari. Na naomba nipigie mstari hili. Tuliingia mkataba wa upangishaji na uendeshaji. Manake wako baadhi ya watu wanapotosha kabisa kabisa, wanaenda kusema bandari ya Dar es Salaam imeuzwa. Hii bandari nilipo mimi hapa haijauzwa, iko chini ya serikali na mamlaka ya bandari Tanzania iko hapa. Mkurugenzi Abedi, hebu njoo waje wakuone hapa. Huyu ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ndugu Plasduce Mbossa hayuko hapa, yuko kwenye majukumu mengine. Huyu ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, yuko hapa. Bandari haijauzwa, bandari ni mali ya serikali. Hawa DP World na Adani tumewapangisha, rudi kakae, tumewapangisha. Na hapa kwenye mkutano huu nitawaambia tunafanya nini katika upangishaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kwanza, DP World na hawa Adani ambao tuliingia nao mkataba wameunda kampuni za Kitanzania ambazo sasa zinatakiwa zifanye kazi kwa sheria za Tanzania. DP World wao wameunda kampuni inaitwa DP World Dar es Salaam Limited, kampuni ya Tanzania na inadhibitiwa kwa sheria ya makampuni ya Tanzania. Na hawa Adani wameunda kampuni inaitwa Tanzania East Africa Gateway Terminal Limited, imesajiliwa Tanzania, inadhibitiwa kwa sheria ya makampuni ya Tanzania. Sasa kampuni hizi zimefanya uwekezaji mkubwa. DP World wenyewe tayari mpaka sasa katika kipindi kifupi tangu tumeingia nao mkataba wa upangishaji katika bandari hii kiasi cha shilingi bilioni 214.2. Na wamefanya nini? Kwanza wamenunua mitambo mipya, wote mmeiona ile mitambo ambayo inapakia na kupakua mizigo, makontena na mizigo mingine mbalimbali. Wamefanya uwekezaji katika mifumo ya tehama, wamefanya ukarabati wa karakana ya mitambo, wamefanya uendelezaji wa maeneo mbalimbali ya kuhifadhi shehena. Lakini pili, Tanzania East Africa Gateway Terminal Limited wao wanaendelea kufanya uwekezaji na hapa watawekeza kiasi cha shilingi bilioni 410.4. Na wao hali kadhalika wanafanya ukarabati wa miundombinu na maeneo ya kuhifadhia makasha, maboresho ya gati namba 8 mpaka namba 11 na kuongeza gati kwa mita 100. Lakini pia wanafanya upanuzi wa mitambo mipya na usanifu na usimikaji wa mifumo ya kisasa ya tehama. Wanafanya pia ukarabati na maboresho ya karakana ya mitambo na kuendeleza maeneo mbalimbali ya kuhifadhi makasha ili kuongeza uwezo wa gati namba 8 mpaka namba 11. Lakini kazi nyingine ni uhudumiaji wa shehena na meli ambao umefanyika katika bandari yetu katika kipindi cha mwaka jana, mwaka 2024-25 na nusu muhula ya mwaka huu 2025-2026. Uwekezaji huu uliofanywa na DP World na TEAGTL wale Adani mpaka sasa umeleta mafanikio yafuatayo. Bandari yetu ya Dar es Salaam imefanya ongezeko la shehena ambayo inahudumiwa katika bandari hii kufikia tani milioni 27.7 katika mwaka wa fedha wa 2024-2025. Na hii ni sawa na ongezeko la asilimia 17 ikilinganishwa na mwaka wa nyuma yake tu, mwaka 2023-2024 ambapo bandari ilihudumia tani 23,000.69. Manake ni kwamba tunaendelea kuongeza uwezo kadiri muda unavyokwenda. Na Watanzania msisahau, hii yote imeongezeka kutoka huko tulikotoka kabla mwaka 2020-21 tulikuwa kwenye tani chini ya milioni 20 kwa mwaka, lakini sasa tunafika tani milioni 27. Lakini mapinduzi makubwa tunaenda kuyafanya katika mwaka huu. Tunatarajia kufika zaidi ya tani milioni 32 katika mwaka 2025-26. Tunafanya hivi kwa sababu tayari tumeshaanza kuona dalili katika nusu ya kwanza ya Julai Disemba 2025. Mzigo uliohudumiwa na bandari yetu ya Dar es Salaam umefikia tani milioni 16.7 ambazo ni ongezeko la asilimia 30 ikilinganishwa na mwaka kama huo, muda kama huo mwaka jana ambapo tulikuwa tumeingiza tani milioni 12, tumehudumia tani milioni 12.8. Kwa hiyo mtaona jinsi ongezeko linavyokwenda kadiri wadau wetu wanavyozidi kuongeza uwekezaji, na sisi pia tunaongeza uwezo wa bandari kuhudumia mzigo.
Lakini pia muda wa meli kuhudumia bandarini umepungua kutoka wastani wa siku 30 na sasa tumefikia siku 6. Na hii ni kwa mwaka mmoja. Kabla yake ilikuwa meli hapa zinasubiri mpaka siku 46. Wakati mwingine kunatokea matatizo mpaka hata siku 70. Meli imekaa huko nangani inasubiri. Lakini sasa hivi wastani ni siku 6. Ufanisi umeongezeka, watu wengi wanapitisha mizigo yao katika bandari ya Dar es Salaam, bandari imekuwa na ufanisi. Lakini pia tumefanya uwekezaji ambao umetoa ajira hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu, jumla ya wafanyakazi 764 wamepata ajira za moja kwa moja katika kampuni ya DP World na kampuni ya TEAGTL, yani ile ya Adan, katika fani mbalimbali, wakiwemo maafisa wa idara mbalimbali, makarani wa shughuli za uendeshaji, waendeshaji wa mitambo mikubwa na midogo na askari. Lakini pia kuna ajira zisizo za moja kwa moja ambazo zimezalishwa ni nyingi na Watanzania wengi wanaendelea kunufaika. Lakini pia tumefanya uwekezaji huu ambao umeiwezesha TPA pia kupunguza gharama za uendeshaji wa bandari. Ndugu zangu, huko tulikotoka, TPA ilikuwa inaweza kufanya uzalishaji mwaka 2020 huko na 20, uzalishaji kwa mwaka kama shilingi bilioni 850, na karibu fedha zote zilikuwa zinatumika katika uendeshaji. Kwa hiyo ilikuwa tunapata na fedha zote zinatumika. Lakini sasa hivi tunaweza kupata kwa TPA peke yake tunaweza kupata zaidi ya shilingi trilioni 2 mapato ya TPA peke yake. Muhimu zaidi, gharama za uendeshaji wa TPA zimeshuka. Zilikuwa zinakwenda bilioni 800 mpaka 900 huko. Yaani fedha zote tunazimaliza. Lakini sasa hivi tumeweza kushusha gharama kwa zaidi ya asilimia 57. Matumizi ya TPA hapa hayafiki bilioni 500 kwa mwaka. Kwa hiyo, na hizi zilikuwa ni fedha ambazo zilikuwa zinakwenda kulipa wafanyakazi, kugharibia matengenezo, marekebisho, vitu mbalimbali. Kwa hiyo unajikuta fedha zile mnapata mapato ya bandari, lakini fedha zote zinaishia katika gharama za uendeshaji. Lakini pia tumeweza kuimarisha ufanisi na uendeshaji wa shughuli za bandari ambao umechangia pia kuongezeka kwa makusanyo ya mapato ya serikali kutokana na kodi ya forodha. Zamani hapa tulikuwa tunakusanya kutokana na kodi ya forodha mwaka 2000 huko 2020 huko nyuma tulikuwa tunakusanya kama shilingi trilioni 7 kwa mwaka. Baada ya uwekezaji tuliongeza kidogo, mwaka jana tukafikia kama shilingi trilioni 10.55. Lakini mwaka jana tumevunja rekodi, tumefika shilingi trilioni 12.33. Hayo ni mapato yanayotokana na forodha. Naomba kurudia, bandari ni biashara. Bandari sio uzalendo tu, ni uzalendo pale inapokuwa inatulipa, lakini uendeshaji wa bandari ni namba. Unapata nini kutokana na bandari yako ndicho kitu muhimu. Na tunataka kuangalia faida kwa sababu mapato yanayotokana na bandari ambayo ndio lango letu kuu la uchumi kwa hapa Tanzania ndiyo yanatusaidia kuendesha serikali, kuhudumia wananchi. Hapa ndipo tunapata fedha za kujenga barabara, kuwapatia Watanzania maji, kununua dawa, kuwasambazia umeme. Sasa tunakwenda vitongojini na huduma nyingine mbalimbali, kutoa huduma za elimu, afya katika maeneo mbalimbali nchini kwetu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mwelekeo wa kuiangalia bandari kimkakati. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akasema sawa, ni sifa nchi kuendesha bandari wenyewe, lakini sio sifa kwa nchi kuendesha bandari mkiwa mnapata hasara. Ni sifa nchi kuendesha bandari mkiwa mnapata faida, mnapata fedha, mnaendesha huduma za kijamii za wananchi. Kwa hiyo hayo ndio matokeo makubwa ambayo tumeyapata. Sasa tunaweza kuwa tunapata mapato mara mbili ya tulivyokuwa tunapata awali. Tulikuwa tunapata trilioni 7, sasa tuko trilioni 12 na kitu. Sio muda mrefu tutafika trilioni 13, 14. Lakini pia pamoja na kupata mafanikio haya na uwekezaji mkubwa tuliofanya bandarini, serikali bado inaendelea kufanya uwekezaji katika eneo hili ili tuendelee kupata mafanikio makubwa zaidi. Moja ya kazi kubwa tunazoendelea kuzifanya ni ujenzi wa gati na matenki ya kuhifadhia mafuta. Huu mradi unahusisha ujenzi wa gati na matenki 15 yenye uwezo wa kupokea na kuhifadhi mafuta hadi tani 378,000 kwa wakati mmoja. Mkandarasi ameshaanza ujenzi wa matanki pamoja na miundombinu yake, na hadi sasa utekelezaji wa mradi huu umefika asilimia 35.
Kwa hiyo kazi hii inaendelea na tukifika hapo tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi mafuta mengi kutoka kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.